Mpaka chozi nataka kumtoka. Wewe mbona una furaha?
Mpira ni furaha, mpira ni furaha. Kila matokeo uwanjani huwezi kuja tu kwa ajili ya lengo moja la kushinda. Mpira ni matokeo ya aina matatu, kuna kufungwa, draw na kushinda. Kwa hiyo sisi tumepata mojawapo kwa ya kufungwa, na tumshukuru Mungu.
Kwa namna ambavyo uliona mchezo ulihisi kwamba matokeo yatakuwa hivi mtapoteza?
Hapana, hamna anayepanga kuwa tupoteze, hakuna kabisa. Kila mtu anatarajia ashinde. Yanga pia walikuja washinde na sisi tulikuja pia tushinde. Hatimaye aliyekuja na mbinu nzuri ndiye aliyeshinda.
Wewe unahisi labda mlifeli sehemu gani Azam?
Sasa sisi tulifeli kwenye kiungo pia kidogo, tulikuwa tunacheza sana na waamuzi. Kidogo tu tunahisi kama tumeonewa, kidogo tu tunahisi kama tumeonewa. Mpira huko hivyo, tukishasoma kwamba sisi timu za Kariakoo zinacheza sana na marefu, inabidi tuje kwa ajili ya kujipanga kwa kila hali, kwamba tusiteteleke na kila hali tutakazokutana nayo uwanjani.
Kwa unawaambia nini sasa washabiki wenzako wa Azam FC?
Nawaambia tu tujitie moyo kwa sababu sasa hivi tupo kwenye kipindi kigumu, hiki ni kipindi cha mpito. Inabidi tuvumilie kwa sababu kila hali, hamna kila siku mtu mtakuwa mko vizuri, hapana. Hiyo ni mistake tu ambayo tunazidi kuifanya kama Azam. Bado tunamshukuru Mungu tutazidi kuwa vizuri zaidi, Mungu atatujalia.
Wewe waitwaje?
Naitwa Justine.
Justin, lakini wewe Yanga umewaonaje?
Kwa kweli Yanga mpira hawajacheza sana, ila ni sisi tu tumeshindwa kutumia nafasi kwa sababu sisi kipindi cha kwanza tumeingia tumetengeneza nafasi nyingi, lakini ndio hivyo, aina ya umaliziaji kidogo umekuwa changamoto. Pia Yanga wamecheza vizuri sana. Japo sio sana, lakini wamecheza.
Mbona sana afu japo sio sana. Mbona kama sielewi? Hebu tuweke sawa kwenye hilo.
Unajua kwa aina jinsi walivyoshinda Yanga kiukweli kila mtu anashangaa kwa sababu mpira aina nyingi sana wamecheza Azam. Kwa hiyo Yanga hata walivyoshinda, hata mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nimetoka.
Ule mgoli wa Mayele ule sio mchezo.
Kwa kweli mimi mwenyewe Azam, lakini goli la Mayele hatari.
Wewe goli ile goli umelikubali. Ni goli la design gani lile?
Ni goli zuri of course kwa sababu ni mchezaji mzuri, alikaa sehemu nzuri akafunga goli zuri lililostahili. Kwa kweli ni safi kabisa. Sina uwezo wote wa kulipinga kweli, na namwambie huko aliko safi kabisa.
Unatamani Azam wajifunze nini kutoka kwa Yanga?
Wanatakiwa wajifunze vitu vya aina nyingi, wajue kupambana nje ya uwanja, yani wasipambane ndani ya uwanja peke yake.
Nje ya uwanja vipi sasa? Mbona watu weka mashaka hapo?
Nje ya uwanja kumaanisha kwamba Yanga na Simba mara nyingi wanatushinda Azam kwa sababu wao wanacheza sana nje ya uwanja. Nikisema nje ya uwanja nikianzia kuanzia benchi la ufundi. Azam kidogo kwenye benchi la ufundi. Sio la ufundi ile nao kaa pale, lakini kwenye benchi la ufundi lile la
Bwana bwana bwana.
kabisa. Yaani ninachozungumza ni sahihi kabisa. Azam sisi tuna
Justin, unataka uende wapi? Mbona tupeleka pabaya?
siwapeleke mabaya. Ukweli ndio huo. Hata kama ulikuwepo pale getini walipoingia Yanga, ungeona moja ungesema kweli sawa tu, alhamdulillah.
Bwana, hebu niibie siri, kuna kitu gani ulikiona pale?
Hatari dada.
Ulifanyaje?
Naogopa dada.
Haya bwana Justin.
Poa poa.
Jipange, lakini umekubali kazi ya Mayele eh?
Kikweli nimekubali. Na mimi mwenyewe nawaambia kabisa kwa akili zangu timamu leo hii mimi naama Azam.
Una?
Naama Azam.
Hebu kwanza tukae sawa hapa kidogo. Bwana Justin, wewe ni shabiki wa Azam na umetilia uzi wa Azam, lakini leo unasema
Kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe na akili yangu
Niliahidi nitampa jezi.
Bumbuli, subiri.
Niliahidi nitampa jezi.
Subiri kwa sikiliza Bumbuli,
Niliahidi nitampa jezi Zaka. Nimemtafuta sana sijampata. Jezi yake ipo nitampatia. Bwana hongereni sana. Usiongee ukiwa mikono nyuma.
Msikilize Justin alichokisema Bumbuli.
Ongea ukiwa mikono nyuma eh.
Justin yeye ni shabiki wa Azam, lakini kaniambia kwa hili pira alopiga Yanga na ile goli la Mayele leo rasmi anahama, anatoka Azam anaingia Yanga. Hiyo jezi ya Zaka mpe basi nani avae hapo eh?
Hapana, ile imeandikwa Zaka. Kaka umetangaza kuhama.
Ishaandikwa.
nimetangaza kabisa kwa akili yangu timamu iliyochagua Azam ndo akili inayotengua tena kushabikia Azam.
Nakupatia jezi. Sasa hivi umenikuta hapa, natoka hapa nje sasa hivi nakupatia jezi. Mkimaliza mahojiano naye mtanifuata hapo nje nimpatie jezi yake ya Yanga. Ya kukaribisha nyumbani kabisa.
Mimi ni asante sana.
Wewe ni mwananchi.
Ndo nyumbani ya zamani.
Karibu sana.
Hassan Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Young Africa, anataka kumkabidhi jezi ya Yanga bwana Justin ambaye yeye ni shabiki wa Azam FC, lakini leo hii amesema rasmi baada ya pira iliyopigwa na Yanga Sports Club na lile goli la Fiston Kalala Mayele, ameamua rasmi sasa ahame kutoka kushabikia Azam FC na aingie Yanga Sports Club. Na wewe bwana pia na wewe unataka kuingia? Bumbuli wako wawili bwana. Ameanza Justin sasa. Sasa wewe imekuwaje Justin mpaka anaongea pale anasema anahama?
Nampa mmoja sababu huyu ndo ambaye nimekuta mkifanya naye mahojiano. Kwa hiyo yeye ndo ambaye amebahatika. Namkabidhi jezi. Vua hiyo bwana.
Bwana Justin anaambiwa avue jezi ya Azam FC rasmi sasa. Anatoka Azam anakwenda Yanga Sports Club.
Asante sana. Hii ni jezi yako. Bahati mbaya hatujapata jezi ya nyumbani ambayo ni ya kijani, lakini sasa hivi rasmi huyu ni mwananchi. Karibu sana nyumbani.
Karibu sana kwa mabingwa watarajiwa wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo mimi nashukuru nimetimiza ahadi yangu, nimemkuta dada Eliza hapa, kwa hiyo nimemkabidhi jezi yake bwana mkubwa hapa. Na wengine ambao wanakuja tunawakaribisha sana Young Africans. Tunasema tulikuwa tunasajili wanachama hapa nje. Hata viongozi wa Azam wasione aibu, waje tuwasajili, kwa sababu kuwa mwananchi alafu kufanya kazi kwenye klabu nyingine ni jambo la kawaida tu. Tunajua upande mwingine kule wapo Azam, wapo Geita, wapo sijui ukienda biashara wapo. Yaani wananchi hawakwepeki. Wananchi ni kama maji vile. Usipoyaoga, usipofanya nini, utasafiri tu hata kwenda Zanzibar utapita kama barabara.
Bwana, jezi ulompa Justin haina masharti.
Jezi umeona nimeichukua kwa muuzaji hapa kama zawadi yake. Na nimeahidi tu pale wakati nimekuta ametangaza kuhama. Kwa hiyo haina masharti yoyote. Brother, tunaanza tarehe 10 Benjamin Mkapa against Geita. FA tunakwenda nusu finali, alafu tunakaa kurelax kusubiria wale ndugu zetu watakapokuja ili nao watuchangie pointi zao tatu, kwa sababu mwaka jana wametuchangia 4, haikuwa bahati yetu kwenye ubingwa. Mwaka huu tuna hakika watatuchangia tena 4. Tuliwaomba Azam bwana mtuchangie 6. Sisi sijui na nini, tumewalazimisha. Tulisema usipokubali tutakulazimisha. Tumewalazimisha, wametuchangia 6. Kwa na wao tunaenda kuwalazimisha zile 3 watupatie ili ziwe 4 katika mbio zetu za ubingwa. Na tutawashukuru sana tukizipata hizo. Na tutazipata watake wasitake.
Bumbuli, mfahamishe sasa Justin hapa kwamba kuna mfumo sasa hivi unaendelea wa kujiandikisha kidigitali.
Tena nitakukaribisha makao makuu ya Yanga siku ya Ijumaa. Njoo pale ili tuweze tukuandikisha kabisa rasmi. Ada ya uwanachama nitakulipia mimi mwenyewe. Kwa hiyo karibu sana, nitakulipia ada ya uwanachama, uwe mwanachama kwenye tawi la pale pale makao makuu.
Ehe, ahadi hiyo.
Karibu sana.
Justin, baada ya kupewa jezi na ofisa habari wa Yanga Sports Club Bwana Hassan Bumbuli, wewe umejisikiaje?
Nimejisikia furaha kwa kweli, nimejisikia furaha sana kwa sababu pia ni timu ambayo nilikuwa naipenda kimoyo moyo. Yeah.
Kimoyo moyo. Una kipi cha kumwambia sasa Bumbuli?
Namshukuru sana, namshukuru sana kwa kweli, ni aina ya msemaji ambaye ni wa pekee. Namshukuru sana.
Kabla ya hapa ulishawahi kukutana na Bumbuli sehemu yoyote?
Yeah, of course ni mara ya pili sasa hivi. Mara ya kwanza niliona naye Jangwani nilipoenda kununua tiketi. Mara ya kwanza walivyokuwa wao nyumbani. Kwa hiyo hii ni mara ya pili naonana naye. Yeah.
Bumbuli kasema kwamba atakulipia ada ya kujiandikisha wanachama, na hili umelipokeaje?
Niko tayari kwa sababu nataka niwe kamili kamili. Yeah, niko tayari kwa kila kitu. Nimefurahi na nataka niwe mwanachama pia.
Justin, tukiacha wewe leo kuhama Azam kwenda Yanga, nyumbani huko kuna watu ambao wanashabikia Azam.
Ni changamoto. Yaani leo nimechukua maamuzi haya kwa sababu wengi sana walikuwa wananishauri pia na nilikuwa nakataa kwa sababu kimoyomoyo nilikuwa naumia, japo naumia kimoyomoyo lakini basi ndio hivyo leo Yanga na Simba.
Kwa hiyo nyumbani ni shabiki wa timu gani? Kwenu huko.
Yeah.
Nani Yanga nani Simba?
Baba Simba, mama Yanga.
Kwa hiyo leo umerudi upande wa mama, unamwambia nini mama sasa hapa?
Namwambia kokote aliko afurahi kwa sababu mimi mwanae nimerudi kwake.
Justin, umetambulisha jina moja tu, tuliambia Justin, lakini naona mambo yamekuwa vizuri zaidi. Justin nani? Tumalize hapo.
Naitwa Justin Francis Mwawalo.
Unaishi wapi?
Naishi Mabibo. Yeah.
Waambie jamani, nimehama, siko Azam, niko Yanga.
Jamani, sasa hivi mimi ninazungumza kwa akili yangu timamu. Siko Azam, niko Yanga. Da Yanga Africans.
Haya, huyo ni Justin Francis, shabiki aliyekuwa shabiki wa Azam FC, lakini leo baada ya mpira ambao umepigwa na Yanga Sports Club katika uwanja wa Azam Complex Chamazi hapa, na Yanga kushinda kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Azam. Bwana Justin amesema kwamba haiwezekani akaendelea kushabikia Azam, ameamua rasmi sasa kuishabikia Yanga Sports Club, lakini pia imekuwa ni bahati nzuri sana kwake. Tumekutana na ofisa habari wa Yanga Sports Club Bwana Hassan Bumbuli, akakuta pale tunafanya naye mahojiano na akasema kwamba bwana, mimi natoka Bumbuli, akalisikia ile akasema haiwezekani, mtu kama huyu ameamua, basi wacha nimpatie zawadi ya jezi. Na akasema pia kwa ule mchakato wao Yanga Sports Club ambao unaendelea sasa hivi kuandikisha wanachama kwa mfumo wa kidigitali, amesema ya kwamba atamlipia ada ya wanachama. Justin, umeweza kuona pale ni namna gani ambavyo ameweza kuzungumza, ameweza kuipokea ile jezi, lakini pia amemshukuru sana Hassan Bumbuli. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. JF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo karibu na sheli ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.